والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم إنا نستعينك ونستهديك ونستغفرك ونتوب إليك ونؤمن بك ونتوكل عليك ونثني عليك الخير كله، نشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد وإليك نسعى ونحفد، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Tungali tunaendelea na mlango wa 13 katika kitabu Riyadhus Salihin, mlango unaosema fi bayani kathratu turuqil khair, mlango wa kubainisha wingi wa njia za kheri, ili Muislamu asije akenda mbele ya Mola wake akiwa masikini sana wa thawabu. Anapewa njia nyingi za kheri ili akikosa kufanya hili basi afanye jingine. Na katika mlango huu tulizosoma hadithi 14. Hadithi 14 tukasema ile athari al-hadith tutakuja kuingia baadaye. Hadithi yenyewe inasema الرابع عشر عنه رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، Mtume amesema as-salawatu al-khams, kuhifadhi mtu swala tano akazisali kwa wakati wake, ikawa yeye amedumu jambo hilo. Waljumuatu ila aljumua, na pia akahifadhi mtu Ijumaa mpaka Ijumaa, ikawa anadumu haimpiti Ijumaa. Wa Ramadhanu ila Ramadhan, na vile vile Ramadhani mpaka Ramadhani, katikati yake baina ya kila kipindi cha swala na baina ya kila wiki Ijumaa mpaka Ijumaa, na katika mwaka hata mwaka, Ramadhani mpaka Ramadhani, mukaffiratun lima bainahunna, kwa hakika mambo haya ni yenye kufuta madhambi madogo madogo yaliyofanywa baina ya mja na Mola wake, yote huwa yanafukutika. Na kwa jinsi mwanadamu alivyokuwa amejaa taka za madhambi makubwa na madogo, basi madhali anajiepusha na madhambi makubwa, itakuwa hayo madogo yanafutika vile vile. Kwa hivyo itakuwa yeye daima hana kitu, kwa sharti imekuwa mambo hayo mukaffiratun lima bainahunna, kwa sharti idha jtunibatil kabairu, madhali yameachwa, madhali yameepukwa madhambi makubwa makubwa. Hapana alhadith, hadithi hii inasirisha hivi anna alqiyama bihadhihi alwajibati, ya kwamba kusimamia kutekeleza mambo haya ya wajibu ala khairi wajhi, juu ya sura iliyo bora, yakunu sababan an yaghfira Allahu azza wa jalla bifadlihi wa rahmatihi ma waqa'a bainaha min adh-dhunubi as-saghira, Ikiwa yatatekelezwa katika ile njia yake iliyo bora mambo haya ni kweli kweli, hasa ajifunga mtu katika vipindi vitano vya sala vizuri, halafu akawa anajifunga na Ijumaa, anaihifadhi Ijumaa barabara, na halafu akajifunga vizuri na funga yake ya Ramadhani, basi imekuwa ni sababu ya kusamehe Mwenyezi Mungu madhambi kwa fadhila zake na rehema zake, anayasamehe yale yote yanayotokea baina ya kipindi hicho cha sala na kipindi kingine, na baina ya Ijumaa mpaka Ijumaa, na baina ya Ramadhani mpaka Ramadhani. Anayasamehe Mwenyezi Mungu mina dhunubi as-saghira, katika madhambi madogo madogo. Madhambi makubwa yameepukwa, basi na hayo madogo madogo mtu anayasafisha kwa matendo haya. Atakwenda mbele ya Mola wake mja akiwa safi, ikiwa atakamatana na mambo haya. Lakini kila mmoja hapo ni mzigo. Vipindi vitano vya swala, Mwenyezi Mungu anasema wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, si rahisi hata kidogo. Hakika jambo hilo la kuswali na kusubiri ndani ya swala umekuwa ni mzigo mkubwa, isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Na kuhifadhi Ijumaa mpaka Ijumaa si kitu rahisi, yataka vile vile unyenyekevu mkubwa wa hali ya juu. Na pia kuhifadhi Ramadhani mpaka Ramadhani ni katika mambo magumu yote hayo. Madhali madhambi makubwa mtu amejiepusha nayo, basi na zile takataka ndogo ndogo kwa kutenda mambo haya mtu inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kusamehe madhambi yake madogo. Wa idha lam yaqa'u min al-mukallafi dhanbun kabirun, na hadithi inabainisha kwamba pindi haikutokezea kwa huyo mukallaf mja alifikiria pale kwake yeye hakuna madhambi makubwa kama zinaa, kusema uongo, kuua, kuiba, hayo ni katika baadhi ya madhambi makubwa sana. Basi lam yakun alaihi shay'un, itakuwa kwake yeye hakuna kitu, maana dhambi kubwa hana, na hizi ndogo ndogo Mwenyezi Mungu ameyawekea baadhi ya mambo yenye kufuta dhambi ndogo ndogo. Wa in waqa'a dhanbun kabirun wa saghairun, na ikiwa kwake yeye mja kuna madhambi makubwa na madogo pamoja, yote anatenda. Taka ndogo ndogo za madhambi anazo, na baadhi ya mijidhambi mikubwa anayo. Basi kwa kufululiza kuyatenda mambo haya, as-salawatu al-khamsu wal-jumu'atu ila al-jumu'a wa ramadhanu ila ramadan, yuakhadhu ala al-kabira, atakuwa yeye anakamatwa pale tu kwenye mijidhambi mikubwa fakat. Basi dhambi ndogo ndogo zinaweza kupukutishwa, lakini kupukutishwa dhambi ndogo ndogo wakati mtu ana mijidhambi mikubwa yanayo, ina maana hajapukutisha kitu, upuzi mtupu. Kama mtu ameepukana na midhambi mikubwa halafu taka ndogo ndogo tena ndio ikawa zimemganda, haijambo kidogo. Lakini kuwa takataka ndogo ndogo anajitahidi kuzifuta, anaswali sala tano, anahudhuria Ijumaa, alafu ana mijidhambi mikubwa. Mijidhambi mikubwa haiwezi kuondoka na mambo haya. Mijidhambi mikubwa inahitajia toba sahihi, taubatan nasuha, na mlango wa toba tuliupita zamani. Yule ambaye kwa bahati mbaya hakuwahi kuhudhuria katika darasa za mlango wa toba, atakujua nini toba, basi atafute kaseti ambazo zimezungumzia mlango wa toba kwenye kitabu hiki Riyadhus Salihina, atafaidika humo. Wayurja, na huyu ambaye anatenda dhambi kubwa na dhambi ndogo, ikawa anatenda mambo haya ya ibada kwa kusafishwa na dhambi ndogo ndogo, na yeye atakuwa anachukuliwa kwa dhambi kubwa peke yake. Wayurja, na panatarajiwa kwake yeye an yukhafifa Allahu anhu, anaweza Mwenyezi Mungu tu atamkhafifishia yeye hizo adhabu. Lakini kusamehewa dhambi kubwa hakuna msamaha mpaka afanye shuruti tatu za tauba nasuha, na Ikiwa dhambi zile kubwa ndani yake mna haki ya mwanadamu, basi inaongezeka masharti ya nne. Wala budda min takfiri dhunubi lkabira, na hapana budi katika kufutiwa mtu dhambi zake kubwa, min taubati sadiqa, lazima alete toba iliyokuwa ya kweli. Si kwa kutenda mambo haya itakuwa madhambi makubwa hayaondoki. Dhambi kubwa haziwezi kuondoka ila kwa kuacha madhambi yale, kwa kujuta mtu alichotenda, kwa kutia azma moyoni mwake kwamba hatorejea tena na asirejee tena, na kama ni haki ya mwanadamu amdhulumu mpaka apate msamaha wa huyo aliyomdhulumu au amrejeshee kitu chake. Hapo ndiyo dhambi kubwa zinaweza zikaacha zikasamehewa. Ama ndogo ndogo hizi zinakutokezea kila siku, kila zikitokezea, basi madhali mtu anayo matendo haya anayatenda, huwa zinapukutika kwa hakika. Alkhamisa ashara, hadithi ya 15, anhu, ni kutokana na sahaba huyo huyo aliyotaja hadithi za nyuma. Qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, ala adullukum ala ma yamhu Allahu bihi alkhataya, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, je, Waislamu hamtopenda nikujulisheni mimi mtume wenu juu ya yale ambayo anafuta Mwenyezi Mungu kwa mambo hayo makosa madogo madogo, wayarfau bihi darajati, na ananyanyua Mwenyezi Mungu daraja kwa mambo hayo. Qalu, masahaba waliitikia haraka wakasema, bala ya Rasulullah, kwa nini tusipende kujulisha? Kujulisha. Qala, ndipo mtume akasema, isbaghu lwudhui ala lmakarih, ikiwa mtapenda nikujulisheni yale mambo ambayo mtu akifanya Mwenyezi Mungu hufuta kwa matendo hayo madhambi madogo madogo baina ya mja na Mola wake, basi kwanza ni kujikamilishia mtu udhu ala almakarihi, juu ya kuchukiza kwake maji kuingia maungoni siku hizo. Aliposema yamhu bimaana yaghfiru, anafuta, anasamehe. Na daraja kwa hapa almanazilu fil janna ni malipo yenye fahari huko peponi. Na neno hili isbahul wudhui maana yake alitiyanu bihi kamilan wa tamman, ni kuuleta ule udhu kwa ukamilifu na kutimia, kama hadithi ya nyuma tuliyoiacha ilizungumza habari hii vile. Ala almakarih, nini makarih? Jamu mukrihin, ni wingi wa tamko lenye kuonyesha jambo lenye kuchukiza, wingi wake inakuwa almakarih. Jamu mukrih, ikiwa moja inakuwa mukrih na ikiwa mengi inakuwa makarih. Wa huwa, na hilo lenye kuchukiza, ma yakrahuhu linsanu, ni lile jambo ambalo analichukia mwanadamu, wayashuku alaihi, na limekuwa linampatisha tabu juu yake, linamtaabisha. Tutabainisha ni mambo gani yanayochukiza kwenye udhu. Halafu hadithi inaendelea, Mtume akasema tena baada ya hapo, wa kathratu lkhuta ila almasjid, na wingi wa hatua kuelekea mtu msikitini ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu anafuta dhambi ndogo ndogo na kumpandisha mtu daraja kila akienda msikitini na kurejea. Wa intidharu salati
Baada salati, na kuingojea swala baada ya kumalizika swala ya fardhi.
na nyakati ambazo mtu anaweza akapata thawabu hizi au kufutiwa dhambi huku kwa kusubiri swala baada ya kumalizika swala, kama wakati wa magharibi huu tulionao, inamalizika swala ya fardhi ya magharibi, Kuna kijisababu mtu anakipata cha kukaa kusikiza darsa. Inakuwa ni wakati ambao mtu anavuna mengi. Ameshaswali fardhi ya magharibi jamaa, amekaa kitako katika nyumba mojawapo miongoni mwa majumba ya Mwenyezi Mungu, majumba ambayo katika ardhi yote hii hakuna sehemu iliyo bora kuliko msikiti. Anapata bahati ya kukaa mtu japokuwa muda saa moja mbili. Halafu kama amekaa bure, iko na faida maalumu anapata ya kujua dini yake, mambo yaliyofungamana na sheria. Anajua pale pengine patafsiriwa maneno ya Mwenyezi Mungu, Qur'ani Karim, panazungumzwa hadithi za Mtume. Imekuwa yeye anafaidika sana mbali ya zile thawabu anazopata za kusubiri swala. Halafu imekuwa anangojea swala baada ya kumalizika swala, swala ya Isha anangojewa, si muda mrefu itaingia baada ya kumalizika magharibi. Hizi ni nyakati ambazo aghlabu watu wengi wanabahatika kuzipata, kusubiri swala baada ya swala, au kwa wale ambao wamenafasika vile vile, hata inapomalizika dhuhuri, si wakati mrefu sana itaingia la asiri. Basi kwa yule mtu hana jambo muhimu la kumshughulisha, anaweza kujikalia msikitini pale akajisomea Qur'ani juzuu mbili tatu, tahamaki la asiri imeingia, ikawa amepata jambo lile la kusubiri swala baada ya kumalizika swala. Haya ni mambo yanayomfutia mtu madhambi yake madogo madogo baina ya yeye na Mola wake. Lakini wantidharu salati baada sala, na kuingojea swala baada ya kumalizika swala. Fadhalikum ribatu, basi huko ndiko kujifungafunga mtu kwa ajili ya jihadi. Rawahu Muslim. Hadithi hiyo ameisimulia al-Imamu Muslim. Alipotumia neno hili intidharu salati ba'da salati, taalluqul qalbi, hapa panamaanishwa vile vile ni kule kuuning'iniza moyo, walfikr, na fikra zake, biha, kwa hiyo swala, hata kama hayuko msikitini. Maana Muislamu aliyokuwa mu'min kuhusu ibada yake ya swala inakuwa ni jambo lililokaa kifuani tele, limejaa. Yeye na swala imekuwa ni mzigo mzito. Pale anapokuwa anajiona hajaswali bado, unakuwa ni mzigo mzito umemwelemea, hana raha. Kila alilofanya pale anajiona kwamba bado kuna kitu kikubwa mimi sijakifanya. Mpaka anapotekeleza wajibu huu, ndo moyo wake anauona mwepesi, mzigo umeshamuondokea. Sasa ikiwa mu'min jambo la sala limeganda kwenye moyo wake kiasi kwamba linamhangaisha hivyo, inachukuliwa hukumu yake kama amekaa msikitini anaisubiri swala baada ya kumalizika swala, hata kama yumo njiani, akili yake yote pale kila wakati ni kuangalia saa yake kama anayo, bado dakika ngapi kitaingia kipindi. Ana wasiwasi na hamu yake kubwa ni kuipata swala ya jamaa kwa wakati wake, popote alipo, hata kama yumo safarini, anatega wakati ushaingia, basi ataswali ndani ya chombo, ikiwa ndani ya ndege, ndani ya meli, ndani ya motukari, na kama gari ni yake mwenyewe atasimamisha aingie pahala, ikiwa msikiti kwa karibu au popote pale, aifanye ibada. Imekuwa na huyu naye kwa mujibu wa maana hii ya intidharu salati baada salati, maana nyingine taalluqul qalbi ni kuuning'iniza moyo, walfikri, na fikra yake yote Muislamu ikawa imo kwenye swala, walfikr biha, yani bisalati, walau kana fi baitihi, hata kama yuko nyumbani kwake na shughuli zake, lakini akili yake sasa hivi inatega masikio muadhini, na pakishaadhiniwa tu hakuna jambo jingine limshughulishalo, kama kuna mazungumzo, kama kuna urafiki pale, kama alivyokuwa Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallam. Wanahadithia wakeze kama Bibi Aisha. Bibi Aisha anasema alikuwa Bwana Mtume Yukallimuna wa nukallimuhu, anazungumza na sisi na sisi tunazungumza na yeye. Lakini ukihudhuria wakati wa swala, akishaisikia adhana, kama kwamba hatujuani, kama kwamba si wakeze sisi, hakuna tena mazungumzo, ni kuinuka kwa ghafla pale, akaacha kila kitu. Sasa akili yake ni ule wito tu uliokabili. Sasa Muislamu vile vile mwingine, kama itakuwa moyo wake uko hivyo, basi anachukuliwa katika kile kipindi chote anachokuwa na wasiwasi cha kuingia kwa swala, baada ya kumalizika swala, yumo yeye katika intidharu salati baada salati. Kinyume chake sasa, pengine kakaa mtu msikitini, lakini msikitini pale alipokaa limemweka jambo si la kusubiri swala. Pengine msikitini pale panafanywa jambo ambalo halimo katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Wanasoma watu Qur'ani kwa ajili ya maiti mathalan, wanaita khitma, au pana maulidi ya kumfanyia mtume birthday, siku ya kuzaliwa kwake mwaka hata mwaka. Pengine yeye hana kawaida ile kabisa, amekaa pale kwa sababu ya jambo lile, na kuna dhifa fulani pale zitatoka, ama halua itagawiwa au visheti vitasambazwa au keki na kadhalika na kadhalika. Imekuwa jambo lile ndilo liliyomo hasa kwenye moyo wake, lakini kwa bahati tu imekuwa tena na swala ikaingia hapo hapo. Huyu hawezi kuwemo katika jambo la intidharu salati baada salati, kwa sababu moyo wake haumo, haukuning'inia kwenye sala. Amekaa pale kwa jambo fulani tu, tena jambo lenyewe halimo kabisa katika sheria ya mambo ya ibada ya Kiislamu. Walau kana fi baitihi au shughlihi, basi kwa hivyo yule ambaye moyo wake umening'inizwa kwenye sala, maana huyu pengine kakaa pale kwa siku ile tu, sala tano hanazo, hazikukaa kwenye moyo wake, zinampita hivi hivi kwa mambo ya upuuzi ya kidunia, anadharau hivi hivi, inampita inamalizika hivi hivi, haijali. Huyu hawezi kuthibitisha kwamba siku ile pale anapata thawabu za intidharu salati baada salati. Ama yule ambaye moyo wake umening'inizwa kwenye swala, basi hata kama yuko nyumbani kwake na mshughuliko wake mwingine, basi yeye anahesabiwa yumo kwenye jambo la kusubiri swala baada ya swala. Na alipokuja akafungia Mtume kwenye tamko la ribat, fadhalikum ribat, arribatu aljihadu. Ribatu kwa hakika pale ni maana ya jihadi, kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, bimulazamati thughuri la adu, yani imekuwa thawabu zake anayopata pale kama yuko standby kwenye kulinda maadui ambao wanashambulia dini, yuko mipakani, yuko safarini, kwenye ghazawati mbalimbali, ndivyo anavyopata thawabu mwenye kusubiri kipindi cha swala mpaka kiingie kingine. Thawabu zake pale zimekuwa nyingi mno kiasi ambacho analinganishwa na wale wenye kutoa roho zao kule, wamo safarini, wanajichoma miba, wanajikata na magae, wanajikata majabali, wanapigwa, anatolewa mtu jicho, anatolewa mkono, yuko katika kujitayarisha kwa ajili ya maadui kidini. Maana kufanya mambo haya ina maana unampiga vita shetani vibaya sana. Uislamu unaonekana kuwa una nguvu, kupatikana watu misikitini wamekaa kitako baada ya kumalizika kipindi mpaka kiingie kipindi. Hayo mambo si ya mchezo, hususan kila zama zinazokwenda mbele. Dunia huwa inajaa mambo ya anasa, mambo ya kumshughulisha mwanadamu mpaka hana nafasi hata ya robo saa kubakia msikitini kwa jambo lolote. Mtume haya mambo kayatamka, utadhania anachungulia kule, ifikapo mwaka fulani itafika dunia katika namna kadha, akaanza kuwapa Waislamu. Basi na kuisubiri swala baada ya swala imekuwa ni mambo makubwa mtu atapata, utayaona kama ni maskhara, kama mchezo, kama puuzi, lakini hayo mambo yanakuwa mazito. Sasa wakipatikana Waislamu wanaidumisha hii, imekuwa Uislamu pale unaonekana bado una nguvu, bado ni imara, na maadui kwa hakika huvunjika moyo.
Tuiwezi dini sisi. Lakini kama misikiti meupe ikishamalizika kipindi, misikiti mitupu, watu wanaingia kwa sababu ya jambo moja tu la kuinama na kuinuka, hamna kujikusanya mle ndani ya misikiti kuambizana mambo ya sheria ya kidini, kutulizana kimya. Kama itakuwa meupe, maadui wanatamaa ya kwamba haya yaliyobaki ni majengo tu, tutawamaliza karibuni hivi. Kwa hivyo sasa endelezeni kuingiza anasa Waislamu kwa kuitana mara tano kuja kuinama hapa na kusujudu. Haitushughulishi sisi, madhali hawana vikao vya kuimarisha majumba haya, basi maadui ina maana wanapata nguvu pale. Ndio maana Mtume akatumia neno la ribat. Na utajiuliza kwa nini anapata thawabu huyu kama sawa sawa na mtu anayepigana jihadi? Naam, kukaa kitako msikitini ni vita, unamshinda adui. Maana yake utaona kama ni jambo la upuuzi na linakuwa ni zito. Mtu atastahabu kukaa barazani, aseme uongo, apite watu pale, atizame, apate dhambi kwenye kutizama, asengenye, atastahabu hivyo. Msikiti umekuwa kama ni sumu, kama pahala ambapo na upupu hapakaliki. Muislamu uko kwenda ndio imekuwa anakwenda kwa sababu pengine mtaani ataonekana afanye ibada na hivi na hivi, imekuwa ndo hana budi. Lakini mara ikitolewa salamu tu utastaajabu, kafikaje mlangoni spidi hii yule? Tena si kama ni dharura imetokea mara moja, hapana, ndiyo mwenendo hasa. Baada ya salamu tu, vipi kafika pale mlangoni huyu saa hizi? Hakumtaja hata Mungu hata kidogo, imekuwa msikiti unamuumiza. Basi watu huwa wanazikosa thawabu za kama wapigana jihadi pale wanapoacha mambo kama haya. Na nyakati zipo ambazo kipindi na kipindi ni muda mfupi mno, kama magharibi mpaka Isha ni wakati wa kuchuma mtu thawabu nyingi, maana magharibi ni kubakia mawingu mekundu kwenye anga, ashafaqul humra, mawingu mekundu yale yakianza kutoweka, likiingia giza, takriban sasa hivi labda zimebakia dakika 10 itaingia Isha, kama zitafika 10, 10 nyingi, itaingia kipindi cha Isha, atadhini muadhini. Utajiuliza umekaa muda gani tokea kusali magharibi? Ni muda mfupi sana. Basi mzigo wa thawabu ambao mtu kakokoa mwingi mno ajabu, atakwenda kukuta siku ya Kiyama mtu alistaajabu hasa ni kwa amali gani amefanya mambo yale hata akapata vile. Kumbe vile vikao vya magharibi mpaka Isha vimemsababisha mtu apate chungu nzima thawabu. Kwa hivyo arribat aljihad, neno ribati kwa hakika linatumika kwa jihadi, ndio maana yake. Bimulazamati thughuri la adu, hapa ina maana kwamba huyu mwenye kungojea sala mpaka sala nyingine iingie baada ya kumalizika sala fulani, imekuwa kama kwamba amejilazimisha yeye kuwalinda maadui wasihujumu dini, wa hurasatiha, na kuwahifadhi, kuwalinda. Wasumia intidharu salati ribatan, na imeitwa na Mtume wa Mwenyezi Mungu huku kusubiri swala ni ribat, lianna fihi jihadu nafsi, kwa sababu ndani yake imekuwa imo jihadi ya nafsi. Sasa na hiyo jihadi ya nafsi ni jihadi kubwa zaidi. Mtume kaiweka ina daraja kubwa zaidi kuliko jihadi ile ya kuuana. Aliporejea vitani, Mtume anawaambia maswahaba, tunakwenda kwenye jihadi kubwa zaidi sasa na tunatoka kwenye jihadi ndogo. Maswahaba wameshangaa, wanastaajabu, kuna watu mashujaa zaidi kuliko Wafursi, kuliko Warumi wakati huo. Akawaambia jihadi nafsi. Basi ina maana kusubiri msikitini, wallahi jambo zito sana. Sasa imekuwa mtu anapigana shetani na nafsi yake sasa, hususan usiku ukishaanza kuingia, ndiyo dunia inapambwa, inavikwa yale mapambo yake. Jua kali halipo tena sasa, maana jua kali mtu hawezi kutembea. Sasa upepo wa baridi baridi unakuja, na usiku ushapambwa kwa mataa yanawaka, na kila pahala mwenye anasa saa hizi ndo mnavutia zaidi. Wanaweza watu sasa hivi kukaa kitako barazani kuzungumza barabarani. Saa hizi ndiyo masinema yanafanya kazi.
Saa hizi ndiyo mtu anaweza kukaa kitako bukheri nyumbani kwake akaangalia ma TV, na ulimwengu sasa umefikia hali ya hatari, ni kwamba umekunjwa kwenye mkono. Anaukunja mtu ulimwengu kwenye kiganja, anayo remote control, analizungusha dubwasha juu ya dari lake, anapopataka anaweka. Sitaki Jordan, sasa ninaweka Kuwait. Sitaki Kuwait, ninaweka Misri. Sitaki Misri, nataka Dubai. Sitaki Dubai, nataka pala kadhaa kadhaa, kwenye mkono wake tu. Unadhania kuna maskhara kwenda kukaa msikitini saa kama hizi? Ni riba, ni jambo zito.
Kutamani ya kubaki msikitini magharibi mpaka isha ndiyo sababu. Mwingine hawezi kuchezea mzigo kama huo, kwake inakuwa ni wenye kumtaabisha. Kwa hivyo lianna fihi jihadu nafsi, imeitwa kukaa msikitini kusubiri kipindi cha sala nyingine kije baada ya kumaliza kipindi fulani. Mtume kataja kuwa ni riba, amekwenda kupiga mshabaha na jihadi, kwa sababu ndani yake mna pigano la nafsi, jihadi ya nafsi, wa hubsiha ani shahawati, na kuizuia nafsi kutokana na matamanio. Huu ni wakati ambao dunia hupambwa sana, ina matamanio mengi nje huko, na mtu anayaacha yote, ameyaona upuuzi mtupu, amethamini kule kubaki msikitini sasa kusikiliza taaluma za dini ni bora zaidi kwake. Huyo atakuwa mtu mwingine mbele ya Mwenyezi Mungu ya Kiyama. Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kutupa nguvu katika nyoyo zetu kuthamini wakati huu na wakati wowote mwingine wa kwa ajili ya kumwabudu yeye, ili tupate thawabu hizo. Asizirejeshe nyuma nyoyo zetu baada ya kuziongoza, ikawa mtu anadumu daima, halafu mara akaja akakata, mara yupo katika nyakati za mara haonekani, mara yupo atakuja kufisidi amali zake. Ni afadhali mtu adumishe jambo hili. Mtume anasema khairul amali adwamuha wa in qalla, bora ya amali ni ile ambayo imedumishwa daima, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo, lakini dumu daima inadumishwa, kuliko ile inayofanya siku moja nyingi, mwezi mmoja nyingi, halafu miezi sita hakuna kitu. Kama ile Mwenyezi Mungu anaichukia. Ndio Mtume akasema la takun mithla fulani, usiwe kama mtu fulani, kana yaqumu min al-laili thumma tarakahu, alikuwa akisimama usiku vizuri, lakini kisha akaja akaacha. Kuacha tendo mtu la kheri ni kumudhi Mwenyezi Mungu manake. Madha yufidu alhadith, hadithi hii hasa inafirisha nini? Ni maneno machache Mtume katamka, lakini jawamiul kalim ni mkusanyiko wa maneno mafupi yenye maana nyingi. Hadithi imekiwa katika mlango wa kubainisha njia nyingi za kheri. Muislamu aelewe upana wa Uislamu, vipi mtapata thawabu. Na hapa imekuwa kama mfanya biashara anajulishwa mbinu na njia za kupatia pesa nyingi, za kupata faida nyingi. Imekuwa kama anajulishwa hivyo. Na yule mfanyabiashara pindi akijua papo pahala yeye atapata faida nyingi, mtizame anavyotaabika, mtizame anavyokuwa vururu, hata kokoba hataki tena. Sasa nguo zimeharibika, manywele yamechafuka, nafsi yake imekuwa haitaki hata kukoga. Watu wanamshangaa, fulani mbona hivi siku hizi? Kumbe kuna jambo ameliona kwamba hapa mimi nitapata milioni kadhaa. Sasa katika Uislamu vile vile kuna baadhi ya mambo mtu anafanyiwa advertisement, anavutiwa, angalau imjie tamaa basi. Na mie hii naiweza we kubaki msikitini magharibi, ama hii na mie haitaikamata. Mambo mengine kidogo yatakuwa, lakini hii na mie nitakuwa nayo. Muislamu kidogo angalau inamjia tamaa pale kwamba ama hili na mie nitakuwa nayo. Anabainishiwa njia nyingi za kheri ili asende akawe maskini, asende akawe maskini mbele ya Mola wake kwa kiyama, hana sababu za kumtosha. Anafika pahala ka balance, mema yake na mabaya yake yamekaa sawa sawa. Sasa anangojea rehema ya Mungu. Sasa kishakuwa taabani, na kumbe amefunguliwa uwanja katika Uislamu, akafahamishwa mambo chungu nzima ya kumpatia thawabu. Yeye akawa hayumo katika mambo yale. Sasa amekuwa mnyonge, maskini, kule anangojea rehema ya Mungu ifanyike. Amesha balance.
Kishakuwa na hatari sasa, watu wanapitishwa peponi kwa amali zao, amebaki mtu kwenye Arafu anaangalia mambo yalivyo, akitupa jicho lake kuangalia motoni hakutizamiki, akitupa jicho kuangalia peponi anatamani naye vile vile jambo kaingie. Kakaa pahala anateseka muda mrefu. Kwa nini? Kwa sababu hana amali za kumtosha. Na kumbe kulikuwa na mambo ya upuuzi upuuzi tu, kama mchezo tu. Madha yufidu alhadith, hadithi hii imefidisha kwamba alhathu ala isbaghi alwudhui, kwanza tunapata himizo la Mtume mara kwa mara. Utaliona jambo jepesi, jambo dogo, ni siri kubwa kukamilisha mtu udhu na kujitahidi kuwa nao udhu kila wakati. Lilikuwa ni jambo ambalo Mtume analizungumza katika hadithi nyingi nyingi, ili Muislamu anatakiwa awe hivyo, anahimizwa awe na udhu kila wakati, silaha yake muumini. Na udhu una silaha kubwa. Mtume anasema katika baadhi ya riwaya, yule ambaye ameghadhibika, na kwenye ghadhabu ndio ghadhabu, mtu huja akafanya jambo akaja akajuta kwenye ghadhabu. Ghadhabu shetani anakaa barabara kwenye moyo wa mtu wakati anapohamaki. Ndio maana Mtume anasema la yaqdi alqadhi wa huwa alayhi ghadban, asihukumu kadhi wakati amehamaki, kwa sababu hamaki haziwezi kuhukumu vizuri, atatumia chuki, atatumia uonevu, mmoja pale hampendi. Kwa hivyo Mtume anasema akighadhibika mtu wakati ana udhu, upesi na akimbilia katika udhu, maana zile hamaki ni joto, joto la shetani, na sumu ya moto ni maji. Nenda katawadhe, utauzima ule moto wa shetani pale mara moja, na pale pale utakuwa mtu mwingine. Na halafu piga rakaa mbili, ukiondoka pale fikra sasa zinakuja nyingine, zinakuja fikra za manufaa. Pengine ulikuwa uchomoe jisu uwe, pengine ilikuwa utamke maneno ya matusi mbele ya mzee, pengine ukiona yale yametokezea, upesi kimbilia kwenye kutia udhu. Mtume anasema hivyo na kusema kamili. Na kama amehamaki mtu akiwa akasimama na akae kitako, kwa sababu madamu uko wima ni hatari kutokuhamia na watu pale, kaa kitako. Na kama alikuwa kakaa kitako mtu mahamaki na alale. Lakini silaha ya kutia udhu imekuwa kubwa zaidi. Utaona Mtume anazungumza sana jambo la kutia udhu kila mara, kwa sababu mna siri yake kwenye udhu mle. Wa tahsinihi, na kuupamba ule udhu kwa sura zake zote. Walau kana fi shiddatin, hata kama ni katika wakati wa shida, baridi kali, maji yanaunguza, basi madhal hayatamletea mtu dhara akapata maradhi, basi anatakiwa ajikazekaze kidogo pale. Kabardin shadidin, kama hayo mambo ya kuwa na baridi kali, au ihtiyajihi ila almai, au katika jambo la kuchukiza kuyatumia maji pale kutomadhia, imekuwa mtu anahitajia maji katika matumizi mbalimbali, maji shida.
Sasa ikabidi wakati wa sala unafika, au yeye mwenyewe atakuwa na udhu kila mara, basi anajieneza udhu, japokuwa imekuwa ni jambo la kuchukiza kuyatumia maji pale, inabidi kwa sababu ya faida ya udhu anayatumia. Au sa'i fi tahsilihi, au kule kwenda masafa marefu ili ayapate hayo maji. Hayo yote ni katika almakarih. Isbaghu alwudhu'i ala almakarih, katika jumla ya mambo yachukizayo kuyafuata maji muda mrefu, masafa marefu, wa ghairi dhalika, na mengine mengi. Hiyo ni faida ya mwanzo inayopatikana katika hadithi hii. Faida ya pili, almuhafadhatu ala salati aljamaa. Hadithi inalenga kwamba mtu ajitahidi kuhifadhi swala za jamaa fil masjidi, msikitini, hususan wanaume. Jitihada yake yote mtu ajitahidi asipoteze malipo mengi, asipoteze faida nyingi, kama anavyojielewa mtu ile namna yake alionayo binadamu ya tamaa katika kipato duniani. Akigundua hapa nitapata faida nyingi, anafanya juu chini mpaka azipate. Sasa akiambiwa swala ya jamaa ni bora zaidi kuliko swala ya mtu peke yake kwa daraja 25, 27, 20 na ngapi, basi pale aonyeshe kwamba yeye ni muumini kweli. Hadharau jambo lile, ni kwamba anataka faida ile ya kibindoni. Walihtimami bisalawati, na vile vile hadithi inatuhimiza kuswali, wa adami tashaghuli anha, na kukosekana kabisa kujishughulisha na mambo mengine kwa kuacha sala. Faida ya tatu, alibadatu jihadun.
Hadithi inatuambia kwamba ibada ni jihadi. Ibada si rahisi, ibada itaka uvumilivu, ibada itaka subira. Ibada si kitu ambacho unakichukulia kwa wepesi kabisa, unainama ukiinuka tu. Ibada ni jihadi. Al-ibadatu jihadun wa i'dadun liljihadi lima fiha min sabrin wa jildin wa tahammulin. Na imekuwa ibada ni kujiandalia kwa ajili ya jihadi kwa yale yaliyomo ndani ya ibada, mambo ya kusubiri na mambo ya ukakamavu na mambo ya kuchukua maudhi. Ndani ya ibada inabidi kuna wakati unabeba maudhi, unasamehe kipato duniani hivi hivi kinakutoka, kwa sababu kuna ibada imekabili. Wama fiha min badhli aljuhdi, na yale yaliyomo ndani ya hiyo ibada katika kupitisha mtu juhudi yake ili aipate sawa sawa. Wa kabhi nafsi, na vile vile kushindana nayo nafsi, anil maasi, katika mambo ya maasi. Na faida ya nne anasema hadhihi al-umuru wasilatun lilmaghfirati, mambo haya yamekuwa ni wasila ya kupata msamaha, wa taqarrubu ila Allah azza wa jalla, na kujikurubisha mbele ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Faida nyingine ya tano, ma warada fi ahadithi min takfiri dhunub, yale yote yaliyokuja katika hadithi za Mtume katika kufutiwa dhambi, innama huwa fi sha'ni ma yataallaqu bihuquqi llahi ta'ala. Kila ukisikia kwamba mtu akitenda jambo kadhaa kadhaa anafutiwa dhambi, ujue kwamba hayo ni mambo yaliyokamatana na mambo ya haki ya Mwenyezi Mungu peke yake. Ndiyo maana ya dhunubu. Wa amma ma yataallaqu bihuquqi al-ibad, ama yale ambayo yamekamatana na haki za wanadamu, fala budda min adaiha, hapana budi dhambi zake zisamehewe, ni kurejesha haki zake kwa wenyewe, li ashabiha, au tahalluli wal istibra'i minha, au kujifungua kwenye dhima ile kwa kupata msamaha wake mtu yule, kwa kumwambia nimefanya kosa kosa kadha kadha kwako, naomba mnisamehe. Basi mtu akijifungua kwenye dhima ile akapata kauli yake sahihi kwamba nimekusamehe, basi hapo ndipo inapokuwa haki adamii imesameheka. Hadithi nambari 16 katika mlango wa yale ya kubainisha wingi wa njia za kheri. An Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu qala, kutokana na sahaba Sayyiduna Abi Musa al-Ash'ari, Mwenyezi Mungu amwiradhi, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kwamba man salla al-bardaini, mwenye kusali swala mbili ambazo zimeitwa albardaini, ai salatu subhi wal asr, yani hapo bardaini ni swala ya asubuhi na swala ya alasiri. Wasumia, na zimeitwa swala mbili hizi bidhalika, kwa jina hilo la bardaini, liannahuma yusallayani, kwa sababu swala mbili hizi huwa zinaswaliwa fi bardayin nahari, katika ubaridi wa mchana. Wahuma, na hiyo bardayin nahari, tarafahu, ndo ncha zake huwa mchana. Hina yatibu lhawau, wakati hewa pale inaanza kupoozwa, inakuwa nzuri, uvivu pale ndo pahala pake, anasa zinaanzia wakati ule, vipindi vile vinakuwa ni vigumu sana kuliko vipindi vingine. Zimeitwa sala mbili hizi albardain. Watadhhabu shiddatul harri, na huwa inaondoka ile nguvu ya joto katika nyakati za asiri na alfajiri. Tena ndiyo anajua kila mtu nini alfajiri, ladha ya usingizi ilivyo wakati ule. Swala hizi mbili Mtume akazitafutia jina zuri, akalipa albardaini, nyakati za viburudisho viwili, alfajri wal asri. Sasa atakayejitahidi kupigana na nafsi yake
Akawa anapata kusali jamaa katika vipindi hivi,
Ama kuswali jamaa vipindi vyote min babi aula, lakini bila shaka hapa Mtume sasa anataka kutubainishia kuna kupitana kwa hadhi katika hivyo vipindi vitano, viko vingine vimekuwa viko juu zaidi kwa vingine, lakini sio maana yake mtu avipige shabaha vipindi viwili tu ndo anapata jamaa, ndo kajitahidi, vingine vyote vinampita kabisa, anaswali kadha. La, sio maana yake. Kujitahidi katika vipindi vyote ndivyo ilivyokuja aya ya Qur'ani, hafidhu ala salawati hakadha biljamma, hifadhini swala zote tano, mzihifadhi kwa wakati wake. Halafu inapewa special case swala moja, wasalati alwusta, na ile iliyopewa jina la kuitwa swala alwusta, Mtume akaitaja alasri, kama tulivyoona katika fiqh sunna. Mtume akaita ile swala imekuwa ni bora zaidi, maana ina mambo makubwa. Michezo yote inastawi wakati ule, hawathubutu watu sasa mchana kufanya mchezo na kimoja la watu, lakini wakati jua lishaponga sasa, upepo unabadilika, la asiri ndio wakati wa michezo ule. Sasa pale watu wa michezo wanakuwa wanapata mtihani mgumu kustahamili mtu pale kukaa msikitini kuipata jamaa la asiri sio maskhara. Na pengine mtu keshakula chakula cha mchana kashiba, anataka ajipumzishe, hajakaa vyema baada ya kurudi kazini saa 9:30, hajakaa vyema panaadhiniwa, na wakati tumbo lishaingia chakula na maji, anasema kwamba nitasinzia kidogo. Sinzia kidogo ile inakuwa moja kwa moja tahamaki la asiri itaswaliwa karibu na magharibi, au pengine ipite kabisa. Mtume akaviita vipindi hivi albardaini. Mtume anasema man salla albardaini, mwenye kuswali katika ubaridi namna mbili, vipindi viwili vya burda vyenye kuburudisha mtu. Anasema Mtume, nachukua dhamana mie, kama mnaniamini Muhammadi Rasulullah, nasemaje? Anaoswali vipindi hivyo dakhala aljanna, nachukua dhamana ameingia peponi. Hiyo ni kauli ya Mtume, wama yantiqu anil hawa. Na kama Mwenyezi Mungu anavyotuthibitishia, Muhammad anapozungumza kwenye dini hatamki kwa sababu kapenda mwenye kafurahi anafurahisha watu. Hapana, in huwa, maneno haya si maneno mengine illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo umefunuliwa, waambie watu hivyo Muhammad. Anapewa mtu tamaa namna kama hiyo, halafu tamaa zote hizi mtu asizijali, asionekane kuchangamkia, halafu ende akasikitike mbele ya Mwenyezi Mungu, kaonewa hakuonewa. Halafu imewekwa man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, moja analipwa mtu kiwango cha chini thawabu 10 mpaka kufikia milango ya 700, mpaka kufikia nyongeza zilizokuwa zina idadi. Mtu anakwenda kuwa masikini wa thawabu. Sasa hana matendo, hana mambo mema ya kuweza kumtia peponi, asende akasikitika mtu na mwingine aisikitikie pale kuilaumu nafsi yake. Sasa hadithi hiyo muttafaqun alayhi, kwanza imewafikiwa kupokelewa kwake na maimamu mashuhuri wa hadithi wawili, Bukhari na Muslim, na Albardani anafasiri hapa vile vile. Bardi mbili hizi, as-subhu wal asri, ni vipindi viwili, sala ya subuhi na la asiri. Afada alhadith, imefidisha hadithi hii kwamba fadlu almuhafadhati ala salati alfajri, fadila za kuhifadhi kuisali sala alfajiri jamaa ndani ya wakati wake, liannaha takunu inda ladhati naumi, kwa sababu kipindi hicho aghlabu yake kinakuwa wakati ule wenye ladha kubwa mno ya usingizi. Pengine mtu kahangaishwa na joto muda mrefu wa kulala, anakuja pata usingizi milango ile ya karibu alfajiri, na anatakiwa pale aonyeshe tamaa yake ya pepo pale kwamba ajiondoshe kitandani. Basi si jambo la maskhara, si jambo rahisi, ni jambo ambalo halina kibri, halina uhodari. Mtu awe anaomba kwa Mwenyezi Mungu amsaidie kila anapotaka kuswali, awe anasema kama alivyosema Muadhi, Mtume kanikamata mabega kwa ishara ya kwamba ananipenda sana. Tumekwisha kuswali siku moja, kanikamata bega hivi, anaambia subiri Muadhi, nakwambiaje, La tad'anna an taqula dubura kulli salatin, usiwache Muadhi kusema haya nitokufundisha nyuma ya kila swala. Ukiimaliza sema umuombe Mwenyezi Mungu baada ya dhikri mbalimbali zile za astaghfirullah, Allahumma anta salam na nyingine mbalimbali, usiache kusema hivi: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ni jambo la kuomba kwa hakika, si kama mtu atakuwa jabari anayekabili mambo kwa uwezo wake, hapana, mpaka apate taufiki ya Mwenyezi Mungu. Allahumma a'inni, e Mwenyezi Mungu nipe nguvu mimi, nisaidie, ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe, kukukumbuka wewe. Ni mambo ambayo nataka unisaidie mimi Mwenyezi Mungu, mnyonge sana, najiona dhaifu sana, imani yangu ina drop, mara ninasahau sahau au ninadharau dharau, naona utamu wa usingizi wakati mwingine, basi nisaidie ala dhikrika, juu ya kukutaja wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kuzitenda zile ambazo ni nzuri nzuri katika ibada zako nizifanye kwa uzuri wake ambao unastahiki. Ni katika jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu hilo, mtu ampe kila cha kuswali. Muadhi ibn Jabali anasema Mtume kanikamata bega, ananiambia la tada'anna ya Muadh an taqula dubura kulli salatin Allahumma a'inni, nipe nguvu, nisaidie, ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ni maneno machache kila Muislamu ayahifadhi awe nayo. Ni jambo la kumuomba Mwenyezi Mungu akuruzuku matendo ya ibada, si kitu ambacho utakiweza kukifanya kwa ujeuri au kwa nguvu ulizonazo. Tayib, tunapata faida katika hadithi hii ya kwamba vile vile fadlu muhafadhati ala salati al-fajr, kwanza liannaha takunu inda ladhati an-nawm wa salatu al-asr, na pia tunapata fadhila za sala ya asiri liannaha takunu inda ishtighali, kwa sababu sala ya asiri nayo inakuwa wakati wa mshughuliko, bitatimati a'mali an-nahari, wa kutekeleza ama kazi za kumpatia mtu riziki mchana. Inakuwa yuko dukani pengine, yuko ofisini pengine, yuko njiani ndo kwanza anarudi au hivi na hivi, alimradi wakati ule inakuwa ni wakati wa mshughuliko wa mambo mbalimbali, wa kutimiza mtu mambo yake lazima ya mchana, na wengine wameshapumzika pale, wamepata riziki, wametia tumboni, washaanza kupata uvivu, na wengine pale ndo wakati wa kuenjoy, wakati wa kupunga upepo, hasa mtu na familia yake na gari yake wanaelekea pahala kupunga upepo wakati ule wa siku. Kwa hivyo falmuhafidhu ala ghairihima, mtu atakayehifadhi na vipindi vingine visivyokuwa viwili katika vile vitatu vilivyobakia, min babi aula. Kwa hakika huo ni mlango bora zaidi. Hapo ndio penye shabaha, sio kwamba tumezungumza vipindi viwili ikawa shabaha ni viwili hivyo hivyo, la. Falmuhafidhu ala ghairihima, mwenye kuhifadhi na vipindi vingine, min babi aula, ndio mlango ambao bora zaidi, kwa sababu aya imekuja hafidhu ala salawati, ingawa pale ikavushwa wasalati alwusta ikapewa daraja nyingine pale basi. Waqad fussirat salatu alwusta bi salati alasr, na kwa hakika imefasiriwa salatu alwusta kwenye Qur'ani, Mtume kaifasiri kuwa ni swala ya alasiri ile siku walipokuwa Mtume na masahaba wameshughulika na kuchimba handaki, shimo lile kwa ajili ya maadui wa Kiislamu, basi Mtume siku ile alighafilika na swala ya alasiri, alihamaki sana. Kufika magharibi ndo anakumbukia, anakumbushwa na masahaba, hatukuswala asiri leo. Akasema la'anahumullahu, Mwenyezi Mungu awaangamize hawa, shaghaluna ani salati alwusta, wametushughulisha tumeikosa ndani ya wakati ile swala bora kabisa, salatu alasri. Ama hawa Mwenyezi Mungu hawaachi kabisa hawa. Mtume akaifasiri as-salatu alwusta kuwa ni swala ya asiri, ingawa watu wengine wanasema swala hiyo ni alfajiri, watu wengine wanasema swala hiyo ni swala ya magharibi, wengine wamesema swala hiyo ni ya dhuhuri, lakini kauli ya Mtume imekuja si hadithi moja si hadithi mbili, kuwa salatu alwusta wa hiya al-asr. As-sabi' ashara, hadithi ya 17 katika mlango wa kubainisha njia nyingi za kheri. Anhu ni Kutokana na huyo huyo sahaba tuliomwacha nyuma, Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu ya kwamba idha maridha al-abdu, anapoumwa mja au safara au akasafiri, kutiba lahu mithla ma kana ya'malu muqiman sahihan, huandikiwa yeye thawabu za matendo mema aliyokuwa akiyafanya wakati alipokuwa yeye yuko pale si msafiri, au wakati alipokuwa yeye mzima na afya yake. Basi sasa anaumwa, hawezi kuyafanya mambo yale, anaandikiwa thawabu zile zile. Iko ofa nyingine mtu anataka apewe na Mwenyezi Mungu kuliko hiyo. Alikuwa na matendo mema mtu anayafanya, lakini matendo haya ni mambo ya sunna, ama ya fardhi hayawezi kuondoka wajibu wake mpaka ayatende mtu kwa hali yoyote, kaifa amkana. Haya yanayozungumzwa hapa ni mambo ya sunna kama atavyobainisha katika faida ya hadithi. Mtume anasema idha maridha al-abdu, atakapoumwa mja au safara au akawa amesafiri na alikuwa na mambo akiyafanya pale katika mambo ya dini, mambo ya kheri, palikuwa na darsa akiisomesha, kulikuwa na ibada zake mwenyewe akifanya, sasa hawezi, anaumwa au ameondoka ghafla, basi kule nyuma kunaandikwa thawabu kama kwamba mwenyewe yupo au kama kwamba mwenyewe mzima. Kutiba lahu mithlu ma kana ya'malu, huandikiwa yeye mfano wa yale aliyokuwa akiyafanya alipokuwa muqiman, ni mkaazi wa pale pahala, si msafiri, na vile vile sahihan, alipokuwa mzima hajapata maradhi. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia Imam Bukhari. Afara al-hadith inafirisha hadithi hii ya kwamba anna man kana yaqumu bi'amali birrin, ya kwamba yule ambaye alikuwa anasimamia amali njema wa khairin, na amali ya khairi, bil ahwali al-adiyati, katika hali za kawaida, thumma qasara anil qiyami bihi, kisha akafupishika kutokana na kuisimamia amali ile, liudhrin tari'in, kwa udhuru ambao hauna budi umetokezea, hawezi kuepukana nao, kasafarin au maradhin, kama vile safari au ugonjwa, fa innahu yuktabu lahu, kwa hakika mtu huyu huandikiwa yeye mithla dhaka, mfano wa thawabu hizo, mithla dhaka al-amali, mfano wa amali ile, wa yuthabu alaihi, na hulipwa thawabu juu yake, kama lau kana yafalu, kama angelikuweko pale angekuwa anaifanya. Maana kawaida anaifanya amali ile, kwa kuwa imetokezea dharura pale ya kumuondosha au ya ugonjwa, thawabu zinakwenda pale pale kama anafanya. Lakini wa hadha, na kulipwa huku, idha kana al-amalu ghairu wajibin, ikiwa hiyo amali yenyewe si ya wajibu. Fa in kana wajiban, ama ikiwa amali yenyewe ni ya wajibu, la yasqutuhu al-udhru, udhuru hauwezi kuiangusha amali ile. Ndiyo maana ukaambiwa sala ya fardhi hawezi kusimama atakaa kitako, hawezi kukaa kitako atalala, hawezi kulala ataashiria kwa macho, na hawezi kuashiria kwa macho, basi kwa fikra zake ndani ya moyo wake aiswali swala ile ndani ya moyo. Anayo maji atatawadha, hana maji atatayamam kwa mdoko, kwa mchanga. Hawezi kutayamam hapo alipo, si kwa maji kutawadha wala kwa udongo kutayamam, ataswali kaifa amkana. Ama jambo la wajibu haliwezi kuanguka mpaka lifanywe wajibu wake. Na yule ambaye ni msafiri, funga ya Ramadhani atakula mchana, au maradhi yake ya kupita kwa muda atakula mchana, lakini wajibu ule hauondoki mpaka ayakamilishe kuifanya ibada ile katika siku nyingine. Tendo la fardhi haliondoki mpaka lifanywe. Ama mambo ya sunna yale mbalimbali, kwa hakika yale kama kadharurika nayo mtu, basi anaweza kulipwa kama anayafanya, kama alikuwa ni kawaida yake. Ikifika usiku wa manane lazima anakuwa na qiyamu laili. Siku za kutokewa na dharura, anaumwa na homa, anaumwa na jino, leo hawezi, basi siku ile kama atalala, basi thawabu zinakwenda kamili.
Ama ibada ya fardhi fala budda min alqiyami bihi, hapana budi kuisimamia tu kuitenda. Wayathamu in tarakahu, na mtu hupata dhambi tu kama ameiwacha ibada ya fardhi. Hakuna hivi wala hivi. Wayathamu in tarakahu, si kama dharura yake pale itamuepushia ibada ya fardhi. Ndio utaona swala ni kwamba jambo haliepukiki, kwa sababu hata akiwa safarini yeye amewekewa namna ya kuswali sala ya safari, akiwa anaumwa.